Chukua hekima japokuwa kwa mwendawazimu. Usidharau kila kinachodharauliwa na wengine. Kama binadamu timamu, jiwekee mizani mwenyewe ya cha kuenziwa na cha kupuuziliwa. Kama vile siku hazifanani ndivyo mawazo ya watu yalivyo. Hivyo pima kila unachokumbana nacho uone iwapo kinakubana, kinakutosha au kinakupwaya. Maana ni kuwa unachokumbana nacho maishani ujue jinsi ya kuamiliana nacho. Na iwapo utagundua hatari, basi shoti utahadhari. Maneno yazungumzwayo na waja mara nyingi huwa yana uzito wake, na asiyokuwa na uzito basi ni ya mapito. Usiyashikilie. Kila anenaye msikize, japo mwendawazimu. Hujui kitakachotoka kinywani kitakuwa kipi. Huenda ukapata hikma japo ya kuungaunga. Hivyo chukua hikma japo kwa mwendawazimu. Usichelee alivyo ukasahau uzito wa hikma atakayotoa, kwani hata chakula hutoka katika uchafu, yani ardhi iliyo na vumbi na tope. Muhimu ni kujua jinsi ya kutayarisha chakula hicho kwa njia safi na hatimaye kikawa kivutio kwa watu. Kwa hivyo usichelee kuchukua hikma japo kwa mwendawazimu. Na hiyo ndio akiba maneno.